Yaani kaka, yaani siku ya leo umenifurahisha hatari.
Uliniacha hoi. Uliposimama ukajizatiti, mimi nitalifanya. Ah, wewe una bala lako bwana. Una hatari unajua wewe.
Ila tuachane na hayo kaka. Mimi ya kwangu yaloleta hapa ya moto moto.
Wewe.
Yaani sitaki hata kuacha ukapoa.
Bwana wewe, haya niambie.
Yaani kakaangu, unajua nyinyi mna bahati katika familia yenu.
Sisi hapa.
Mna bahati hatari.
Mungu tukatoka ngozi nyeusi basi tu. Hivi tupe ngozi nyeupe na bahati zetu sio nyeupe.
Yaani kakaangu, kwanza wewe ulipo hapo ni samboi wa kwenda na hizo ndevu, yaani ndio unanikosha kabisa.
Ah, hapo
Yaani ndio bahati inazidi kuongezeka.
Wewe hapo sisifie hivyo. Hana vile dangu.
Sasa ngoja sasa nikwambie kilichonileta hapa kuhusu binti yako.
Nani huyo? Awe babangu mdogo mie?
Eh, huyo ndo kanileta sana hapa. Yaani hicho ndo kimenileta, kimenyenyua huko, kimenitoa huko mbio mbio mpaka hapa kakaangu.
Hivi tena?
Mwanao kapata mume. Kuna mtu katoka huko kataka kufanya mambo yote yale ya mahali. Kaniambia nenda basi.
Hebu shika kwanza, hebu shikie kwanza. Unasema anataka kufanya nini?
Ndio hivyo sasa, kama ninavyokuambia, kuna mtu kajitokeza akampenda Nilam, anataka kumtolea mahali.
Yaani dada, katika siku umenivua nguo, umenitukana, umenikasifu leo. Wewe mwenyewe unajua damu yangu mimi, kidonda changu mimi ndio kipo pale. Hivi wewe kweli unaelewa kweli ninapokazana mimi kufanya kazi kwa bidii, kutengeneza hela ili mradi mwanangu asome, haje kuwa kama Mama Samia. Wewe unaniambia nataka aolewe huyu?
Mbona kitu ninachokuambia ni cha muhimu, ila ipo siku utanikumbuka kitu ninachokuambia kaka.
Dada yangu umechoka kuniheshimu. Wewe ni dada yangu wa hiari unajua. Tena usiniletee habari zako za kunijua jua na kunifiligisa namna hiyo hapo katakuletea habari za kuolewa mwanangu. Yule mimi nataka asome unajua. Tena usinichanganye kabisa akili hapo. Yule nataka awe Mama Samia wa pili unajua hiyo. Usiniletee masiala tena toka. Toka. Chweni wewe. Maandazi mkubwa wewe. Unaletea habari hizo mimi wewe. Wewe usinikasirishe mimi hapa. Pumbavu. Mwanangu wewe.
Baba mdogo vipi? Mbona kelele?
Ah, bwana kuna watu wananikera kera. Sio unajua mimi sipendi wanikere. Yaani wakinikera tu nakasirika. Ah, niambie mwanangu.
Baba mdogo, muda wa shule umewadia.
Wewe mama wewe.
Kwa hiyo naomba hela. Si unajua.
Ah, hata usiwaze. Babako mimi nimejizatiti mwanangu, nataka uwe Samia. Sikiza nakupa ile buku. Jelo la shuleni, jelo kale chips. Najua vijana wengi wanawadanganya kisa chips. Shika. Sasa mimi naliziba pengo lao.
Basi asante sana mdogo.
Ete?
Niende.
Haya haya, masomo mema bwana.
Haya, bye.
Na wewe kichaa mwezi kichaa yuko wapi?
Ndani.
Wewe kuja hapa. Dada yako anaenda shule, wewe unasubiri nini ndani? Haya, anaenda shule. Wewe kuwa uyaone tena, wewe mwanaume utapata tabu wewe. Mimi siwezi kukupa hela mwanaume mwenzangu nimpe hela. Nenda shuleni bwana, acha ujinga. Wewe vipi wewe? Unataka nikupe hela hapo baadaye ukikaa hapo unaanza kuvutavuta mibangi vijiweni, utusumbue hapo. Wewe ukikua wewe gereji tu unaenda kupandana na spana huko mpaka ukome. Swa lezi. Mimi sisomeshi mtoto wa kiume mimi.
Yaani wengine mambo kila siku mambo haya haya, kila siku mambo haya haya, kila yanajirudia na maana nini sasa?
Hamna, unajua baba mdogo sana. Kwa hiyo nimeamua kumtoroka nimekuja.
Juzi ile mimi nishajiandaa kila kitu hujaja. Leo nakwambia tena tangu saa 4 mpaka sasa hivi saa 7 maana yake nini? Kufanya hiyo machizi kufanya machizi ndio uko nafanya.
Ah, basi nishakuja tunafanyaje?
Na hapa nilipa moto nishakata. Nipo malaria shumu hapa. Au mangongole ndio kwa kitaka hivi. Ngende mtoto zimekata hapa.
Basi naomba unisamehe kwa kuchelewa.
Ah, nishakusamehe. Kwa sababu tunafanyaje? Hapa usiniambie wewe unachelewa chelewa sijui hataki masuala yako kuchelewa. Umechelewa mwenyewe hapa kwa tufakuru kwa raha zetu.
Sawa.
Eh, sio sema sawa, maana wewe una tabia moja. Ukifika oh sijui mama mdogo sijui fanyaje mambo mimi siyataki.
Baba mdogo! Baba mdogo! Baba mdogo!
Eh.
Njoo.
Hivi tena mbona unataka kunipa pressure mwanangu, kuna nini? Utaniua mimi baba yako, unajua nishazeeka.
Baba mdogo, subiri kwanza. Baba mdogo, si au nipe mimi hela shule unampa dada akasome. Unasema akasome kule. Sasa mwenzako anachokifanya utajua huko huko unachokupeleka. Twende huko.
Ha?
Twende.
Wewe mtoto wewe. Wewe.
Okay. Basi hamna shida. Wewe tuende mzigo tuondoke. Sasa muda wewe. Leta begi basi hilo. Kwa nini? Sawa sawa sawa, ni hebu fanya masiara. Ah, tuondoke.
Wewe njoo hapa wewe. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Unaelewa wewe? Eh? Nakuuliza wewe unajua unachokifanya?
Baba, umeamini?
Eh? Nimeamini. Nenda shuleni mwanangu. Eh? Nenda shuleni. Nenda shuleni. Wewe shuleni.
Baba, hela ya shule.
Wewe nenda nitakuletea. Wewe huyu mwanangu mimi umemkuta na nini? Hii nini?
Shule.
Shule. Hii uniform nini?
Uniform.
Huyu mwanafunzi, wewe unamchukua mwanafunzi unamtongoza?
Ah.
Eh?
Mimi ya chimbo huyu mwanangu. Acha Mungu.
Chimbo eh? Lete begi la mwanangu sasa.
Eh?
Lete begi. Mbapo wewe.
Bamjua mwenye
Wewe kelele ma. Akalio yako hapo.
Ah. Mbona mwanafunzi huyu? Sasa kwa nini
Ngoja nikwambie. Tena usifanye una akili uelewi. Tena usifanye una akili uelewi wewe leo nitaenda kukupiga sogodo. Unajua sogodo wewe? Yaani nakupiga cha pembeni hivi.
Ah.
Ulichomfanya huyu, naenda kufanya wewe. Twende huku. Twende huku.